Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, so hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Andika hapo. Utajibu tu.
Mtu wa mwisho.
Wakazi.
Wakazi.
Mimi nataka kuongea.
Watano wa mwisho.
Sawa. Watu tuongee, tunachukua maoni.
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo.
Bado
Sema watu watano, tumeacha mambo yetu kwa ajili ya shughuli.
kwa shughuli moja. Sasa ndugu Rais, kwanza natoa angalizo kabla ya maoni. So far nataka tu nikupeni angalizo kwamba upande wa huku wa pili wauni wako wengi kuliko huko. Hilo ni angalizo tu. Cha pili, ndugu Rais, naomba usikilize, maana naona unaongea vitu pembeni. Hii tumekuja hapa kwa ajili ya swala moja, naomba usikilize. Swala la pili ni kwamba kama alivyosema Jinako na waliotangulia, kiukawaida tuache katiba, kanuni na vitu vingine na rasimu pembeni. Watu hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu, na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko, badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, Fidikiwa anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana. Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha. Tumechelewa mno. Alafu nyie mnatuambia tusubiri kwa kitu ambacho tayari kwa jicho la lililo uchi, naked eye, yule mtu astahili na afai. Tukija kwenye upande wa kanuni, katiba na hata hiyo rasimu, hakidhi vigezo. Hata nyie swala la kumteua huyo mtu mmelifanya kinyume na katiba ya zamani, ya sasa na hata hiyo rasimu, kwa sababu hatakiwi kuteuliwa bali inabidi achaguliwe. Akidhi vigezo vya elimu, kwa sababu mmesema yule ni bwana anaitwa spokesperson na chief strategist. Chief strategist ni bwana mipango, wakati katika katiba ya shirikisho inasema kwamba mipango na fedha, yule mtu awe angalau hata na shahada ya uhasibu. Sasa mnamwekaje mtu kwenye mipango wakati hata akidhi vigezo hivyo vya kielimu? Kwa sababu hata mimi sikidhi kwenye mipango, mimi sijasomea uhasibu, I'm not an accountant. Kwa hiyo ni kwamba mnakiuka vitu ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiufupi, mnakiuka katiba ambayo imewaweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavyomkumbatia mnasababisha sisi kukosa imani na nyie. Kiufupi nikueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, lakini mimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi, tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu wana imani na uongozi wa shirikisho. Shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Sika tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani? Bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Hey, lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo Tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie. Sisi tunajitoa kwenye shirikisho la muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical, yes. Na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya muziki kufanya mirabaa, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuyapiganie, watu waweze kunufaika na sanaa wanazozifanya. Mnatokea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada, anaongea nini na Steve wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Steve wake anaweza kaongelea kuhusu blanket licensing, anaweza kaongea kuhusu swala zima la mirabaa la royalties, anaweza kaongea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa, tusitaniane, tuko katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki. Yes. Mimi nimekuja nimewakuta watu wengi sana kwenye muziki, ila nimeweza kufanya nafasi yangu nayoweza, na nimekuwa nasimama kupigania wasanii wadogo wanaokuja, lakini hata wale ambao waliumia zamani bado muda wa wao kunufaika upo. Sasa mkileta mambo ya kisiasa, mambo ya utani, mtakuwa mnasababisha kuumiza watu wengi zaidi. Napata shimbika, napata shimbika. Narudia kauli yangu ya mwanzo. Tafadhalini, chonde chonde, tunaomba mtengue mara moja bila hata kudiscussion swala la Steve, alafu tutajua hatima yenu nyie itakuwa ni ipi baada ya hapo. Asante sana.
Nyerere hatumtaki. Nyerere hatumtaki.
Akitoka Steve Nyerere ni mtu gani labda angefiti zaidi, kwa sababu wao vigezo vyao walivyozungumza, kama Fidi hapa alisema kwamba wameangalia mtu ambaye anaweza kuzungumza na wasanii wa aina yote, dance, taarabu, kwa wakaona kwamba Steve anafiti. Ni yupi labda ungehisi kwamba angefiti zaidi hiyo nafasi?
Watu ambao wanafiti wako wengi sana ndugu yangu. First of all, hakizi vigezo vile vya kusema kwamba yeye anatakiwa msemaji kutokana na katiba, na kwa sura tu ya hivi ya naked eye afiti pia. Lakini watu ambao wanatakiwa wawepo vile vile ni watu ambao wanafanya nini? Wako kwenye vyama, wanatoka kwenye vyama, tuna promote from within, unaona, from the ground up. So Fid Q mwenyewe anastahili. Kwanza kulingana na katiba, mwenye rais wa shirikisho ndio msemaji. Unaona? Bwana mipango ni ya mtu wa katibu wa mipango na fedha. Sasa yeye mnampa bwana mipango, kati mipango na fedha kuna mtu wake ambaye anatakiwa ana shahada ya uhasibu. Umeelewa? So hivyo vyote hafiti, lakini wapo watu wengi ambao wanaweza kuwa wasemaji. Kwa sababu kuna vyama, kuna wasemaji, watu wana uzoefu wa huo usemaji katika namna ya kiprofessional. Sio usemaji wa kubwabwaja na kupiga siasa na kuweka mambo yakae sawa. Hiyo ni tatizo. Unaona, tunataka mtu ambaye anaongea mambo ya weledi ya maana, sababu kuwa msemaji unaweza kuwa mtu yote kama msemaji. As long as wewe ni una charisma, una kipawa cha kuongea na watu na mahusiano, unaweza kuongea na watu. Lakini inapokuja kuna usemaji wa vitu vya kitaaluma, lazima uweze kujua vitu vya kitaaluma. Sasa wewe uko na mambo ya muziki, ya uchekeshaji ambao wenyewe huyajui kitaaluma, kuja kuwa msemaji wa muziki ambao una taaluma yake, unakuwaje msemaji wake huko? Tukikuuliza mirabaa unaelewa maana yake, royalties, sijui blank licensing, tukikwambia kuhusu intellectual property, unaelewa nini?
Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. So hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wa kupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.